Zanzibar ni moja ya nchi iliyobarikiwa kuwa na sehemu nyingi za kihistoria pamoja na vivutio vya utalii ikiwemo wanyama, misitu, fukwe za bahari zenye kuvutia pamoja na mambo ya kale ambayo yanadhihirika kwa uwepo wa mabaki ya vitu vingi vya thamani, vitu ambavyo vimegunduliwa na watafiti katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa kuwa Zanzibar ni sehemu pekee iliyobarikiwa kuwa na sehemu nyingi za kihistoria ambazo ni urithi tosha kwa kizazi cha sasa na cha baadaye. Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale ikishirikiana na Profesa Mark Horton ambaye ni mtafiti wa mambo ya kale, mnamo mwaka 2017 hadi kufikia mwaka 2022 wamefanya utafiti katika eneo la Ngome Kongwe ambalo kwa kiasi kikubwa limebeba historia kubwa za tawala nyingi zilizopita katika visiwa vya Zanzibar.
My name is Mark Horton, Professor Mark Horton from the UK, and I'm leading the archaeological project here to investigate the old fort. And perhaps the most important discovery, which is really new, is behind me here, where we have found the remains of the Portuguese church that was built in the early 17th century.
Kutokana na utafiti huo, kwa kiasi kikubwa umetoa mwanga mpya kwa Zanzibar kuhusu historia ya watu walioishi katika maeneo hayo ya Ngome Kongwe. Hivyo, Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale imekuandalia makala hii ikiwa na lengo la kukufahamisha juu ya mchakato mzima wa utafiti huo.
Bahati nzuri tukaanza utafiti 2017. Tukapata mabaki mengi ya kihistoria, mabaki ambayo kwamba yalitupelekea kujua kwamba kweli hawa Wareno walikuja na wakakaa katika maeneo haya. Kwa hiyo tulifanya utafiti ule na tukapata baadhi ya mabaki ya kihistoria vikiwemo vyungu vya Kiswahili, magae ya vyungu kutoka China, kutoka Uholanzi, kutoka Uturuki, kutoka Persia na kutoka Arabic Peninsula. Hii ni mwendelezo, ni kama process tunasema. Kwa hiyo ni kwamba tulichokipata mara ya mwanzo na tulichokipata mara ya pili basi ni kwamba kimekuwa na historia kubwa zaidi ya Zanzibar, hasa kwa Mji Mkongwe.
Kulingana na taarifa za wana akiolojia waliopiga kambi katika eneo hili la kihistoria na kuweza kugundua mabaki ya vitu mbalimbali ambavyo vilitumika kipindi cha karne ya 16 hadi karne ya 17. Vitu hivyo ni pamoja na mabaki ya kanisa la Wareno, maiti zilizozikwa chini ya kanisa hilo, vyungu, sahani, bakuli pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinaashiria ukale wa eneo hili.
Tumepata mabaki ya kihistoria ya karne ya 10. Mabaki haya ambayo kwamba tayari tumeshayakuta katika miji mikongwe ya Zanzibar kama Unguja Ukuu. Kwa hiyo tunasema kwamba kutoka Unguja Ukuu basi watu walicross wakaja katika Mji Mkongwe, Stone Town ya sasa hivi, na kufanya makazi katika eneo hili. Na si hili tu, bila shaka ilikuwa ni eneo zima la hapa karibu na pwani. Mabaki yale sisi ndio yanatupa ushahidi kwamba kumbe Mji Mkongwe sio kama tunavyoona sasa hivi kwamba kulikuwa kuna majengo haya karne ya 18, 19 ambao kwamba sasa hivi yapo. Kwa hiyo watu wengi wanafikiria kwamba labda pengine Mji Mkongwe una miaka 200, 300, lakini Mji Mkongwe una miaka kama 1000 nyuma iliyopita, kutokana na ushahidi wa mabaki ya kihistoria ambao tumepata. Tumepata mabaki ya vyungu vya Ming period kule China wakati ule wa utawala wa Kichina, vimekuwa very very decorated. Tumepata sacrificial mabaki ambayo kama ni thin imported pottery ambazo kwamba zimekuwa zimetoka Far East. Mabaki yale sasa hivi yanatuonyesha njia kwamba kumbe Mji Mkongwe haujakaliwa mapema kama watu wengi wanaofikiria, kwa sababu wanaona majumba, lakini mji umekaliwa miaka mingi sana.
Kutokana na ugunduzi wa thamani hizi Ni wazi kwamba eneo hili historia yake inatoa taswira halisi ya uhusiano wa Mji Mkongwe na baadhi ya mataifa mbalimbali ambayo yalifika Zanzibar ikiwemo Ureno, Iran, Uturuki na India. Mabaki ya sahani, mifupa ya binadamu pamoja na kauri ambazo zimetoka nje ya nchi inatoa taswira halisi ya kwamba dahari na dahari Ngome Kongwe kulikuwa na shughuli za kibiashara kutoka mataifa mbalimbali. Kwa kuwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imetoa fursa kwa wazawa na wageni kufanya tafiti mbalimbali za kihistoria ambazo zitasaidia kwa kiasi kikubwa kujua historia halisi ya maeneo ya kihistoria nchini. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Simai Mohamed Said, aliweza kufika katika eneo ambalo utafiti ulifanyika akiwa na lengo la kujionea jinsi ya utafiti huo.
And this is a piece also of Iranian pottery, but this is from 1,000 years ago. This is about 1,000.
Tumegundua kwamba lile kanisa ambalo lilijengwa hapa na wa Portuguese liko hapa, na tumepata kuona kwa mara kwanza, tumefanya utafiti hapa chini kwa kuchimba, wamegundua pottery ambazo hizi ni blue. Hii ni ya miaka karibia 600, lakini hii ni ya miaka 1000, na hii ni ya Kishirazi. Inaonyesha kwamba Washirazi walihama katika eneo la Unguja Ukuu miaka 1000 iliyopita na kuhamia katika eneo la Mji Mkongwe. Na hii ndiyo almasi yetu kwa historia ya Zanzibar, vitu vilivyokuwa hapa pamoja na Unguja Ukuu. Na ni kwa mara ya kwanza sasa hivi tumepata kugundua kwamba eneo la Mji Mkongwe lilikuwa watu wanaishi na wakifanya shughuli zao miaka 1000 nyuma.
Ifahamike kwamba utafiti huo ulisimamiwa na Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale. Hivyo, mkurugenzi wa Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale, ndugu Maria Mohamed Mansab, na yeye aliweza kutembelea eneo hilo akiwa na lengo la kujionea jinsi gani utafiti huo unavyoendelea na kuelezea umuhimu wake kwa Zanzibar.
Tuko hapa Ngome Kongwe, ambao hapo mkiona hapa tunafanya utafiti endelevu ambao ulianza tangu 2018. Sisi actually tumefurahi sana kwa wamerudi tena kuja kufanya hii utafiti, kwa sababu kwa sisi itatusaidia kuwa na uelewa zaidi ya hapa Ngome Kongwe. Kama mtu alikuwa amemsikia kwa mtafiti kuwa tumeona mambo mengi mapya ambayo walipokuja 2018 tumevumbua vitu vingine vipya. Kuna mabaki ya binadamu pia ambayo kwa utafiti unafanyika. Kwa hivyo kwa sisi inatupa sisi kama idara kujua zaidi historia ya Ngome Kongwe. Tunahisi historia ya Ngome Kongwe inaenda mbali, inaenda zaidi ya miaka 1000 tunaweza tukafika.
Ngome Kongwe ni sehemu iliyobarikiwa kuwa na historia ya aina yake na yenye mvuto. Jengo hili ni jengo lililojengwa na kunakshiwa kwa ufanisi wa hali ya juu zaidi, jambo ambalo limepelekea kuwa ni kivutio kikubwa cha watalii kwa hapa Zanzibar. Kwa vile cha kale ni dhahabu, baada ya utafiti huu kukamilika, Mark Hutton kwa kushirikiana na Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale wanatarajia kujenga eneo dogo la makumbusho ambalo litakuwemo ndani ya jengo la Ngome Kongwe, likiwa na lengo la kuhifadhi mabaki yote ambayo yamepatikana katika utafiti huu pamoja na tafiti nyingine zitakazofanyika katika jengo hili.
Ikiwa na lengo la kutoa fursa kwa wazawa pamoja na wageni wanaotembelea makumbusho haya ili waweze kujifunza historia sahihi ya mabaki hayo sambamba na kuongeza pato la taifa.
Tunatengeneza huu mnara kwa ajili ya kuweka makumbusho, na makumbusho tutakayoweka hapa ni ya vitu vitakavyopatikana hapa. Kwa hiyo historia ya hapa itaelezewa kwa urefu, kila kigae kitaelezewa, kila shanga itaelezewa, wapi imetoka na muda wake na kwa nini, watu gani walikuja, hawa ni watu wa aina gani. Kwa hiyo ni kwamba kila kitu kitaelezewa kupitia maonesho ya makumbusho. Kwa nafikiri watu wote watapata fursa ya kuja kuangalia na kusoma na kujua. Tunakosa mambo mengi, tunakosa fedha nyingi ambazo kuwa ilikuwa tuzipate. Sasa kwa sababu tutaweka makumbusho, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia, pengine wale wageni watakao kuja watapata nao fursa au hamu ya kupata kuangalia makumbusho yetu na tutapata zidi pato la nchi yetu.
Tukifanya utafiti hatufanyi utafiti kama ni siri. Tunataka jamii waje, waone, waulize maswala. Kwa hivyo ni sehemu sio kama watu hawawezi kuja. Kama unataka kujua zaidi, unakaribishwa sana Ngome Kongwe, uje kuuliza na utaeleweshwa nini kimepatikana hapa.
Ni jukumu la kila Mzanzibari kuhakikisha kwamba anatunza na kuthamini makumbusho ya Zanzibar. Hii ni kuweza kuthamini juhudi za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na nguvu kazi za wataalamu wanaojitoa kwa ajili ya Zanzibar.